Leo nitaenda kuelekeza. Kuna watu wamekuwa tuna chat WhatsApp, baadhi ya washikaji wengine wananifuatilia YouTube kwenye ile akaunti yangu ya mwanzo ambayo kidogo ilipata matatizo nikawa nimeifunga, ambayo ilikuwa na watu wengi. Kwa hiyo ni akaunti mpya. Kama ni mgeni pia kwenye channel hii usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Sasa kwa sababu mimi tayari nina uzoefu na YouTube kwenye akaunti nyingi huko, ndio watu wakawa wanani-DM, wengine wananiuliza jinsi gani nikuze YouTube account yangu, nifanyeje. Sasa iko hivi, kitu cha kwanza, kama una ndoto za kumiliki YouTube channel, kwanza nimeshaelekeza kwenye video za nyuma, kwanza lazima uwe na specific topic. Kitaalamu inaitwa hivyo, specific topic. Yaani lazima ufungue YouTube account. Narudia tena, lazima ufungue YouTube account ukiwa na lengo maalum. Bwana, mimi ninafungua YouTube account ili nifanye sanaa. Sanaa ya nini? Ya mziki. Sanaa ya nini? Ya ngoma. Nataka nifanye sanaa ya nini? Sanaa ya maigizo. Kwa hiyo hiyo kitu itakusaidia na wewe kuwa creative, itakusaidia na wewe, yani itakusaidia na wewe pia ni kujua uguse wapi, uguse wapi, na upange mkakati mzuri kuliko unafungua tu masuala ya mipira unaweka, masuala ya nguo unaweka, masuala ya jezi unaweka. No, hapo huwezi kupata watu, kwa sababu mtu hatojua specific, yani channel yako inajihusisha na nini. Lakini pia baadaye nitakuja nitagusia sana kwa mbele pale. Lakini pia kitu kingine ni baada ya kuwa umechagua specific topic, hiyo itasaidia kuwavuta watu na kazi hapo. Hiyo itasaidia kuwavuta watu kwa sababu mtu atakuwa anajua bwana, nikiingia kwenye channel, labda nikiingia kwenye channel ya Classic Wear, pale ni masuala ya suti, masuala ya nguo, masuala ya nini. Kwa watu wote wanaotaka masuala ya nguo watakuja kwenye akaunti yako. So YouTube kila mtu ana masuala yake. Kuna wengine wanafanya upishi, ana watu wake wa upishi, wengine anafanya music, ana watu wake wa music, kuna wengine anafanya maigizo, ana watu wake wa maigizo. Kwa hiyo unapofungua YouTube channel ili upate watu, upate views, upate watazamaji, lazima uwe na mada maalum ili mtu akiingia kwenye channel fulani, channel yako anajua anapata kitu fulani. Hiyo itakusaidia kwanza kuvuta watu, kitu cha kwanza hicho. Lakini pia kitu cha pili ni swala la creativity. Na hapa ndo waga kinakimbia. Nikisema creativity ina maana gani? Nikisema creativity nina maana ya ile specialment yako wewe kwenye hiyo kazi. Sasa uspecial wako unakuja vipi na creativity yako inakuja vipi? Iko hivi, unapokuwa umefungua YouTube channel lazima uwe serious. Yaani hakikisha kila siku inaenda kwa Mwenyezi Mungu umepost video. Channel haipoi. Yaani bora uslow down baada ya kuwa tayari una watu. So siku yoyote tu hata ukipost chochote kile, mtu anafanyaje? Lazima aangalie. Ila ukiwa bado unajitafuta, channel yako bado ndogo, nataka watu wakutazame kwa wingi, nataka watu wakujue, lazima uposti video nyingi. Hiyo ni creativity ya kwanza kwenye upande wa kuposti. Creativity ya pili ni kwenye upande wa editing. Hakikisha video yako ina quality nzuri. Mtu hata kama ile mada ameipenda, lakini anakuja kwenye video yako hakuoni vizuri, na mwingine anakuja kuona huyu mdada, yani kuna mwingine mfano mimi kuna dada napenda kumfuatia anaitwa Esther Cooking. Yule mdada ana akaunti ya mapishi, napenda kumfuatilia kutokana na urembo wake. Mimi sio kutokana na urembo wake. Kwa hiyo tafsiri yake nini? Kuna mtu anaweza akaenda pale kwa kuona dada ni mzuri, angalia anachokifanya. Sasa kama huonekani vizuri, mtu havutiwi na ile video. Unapika haoni unakata nini? Unakata labda bilinganya, mtu haoni unachokikata ni nini. Hana cha kujifunza. Kwa sababu gani? Video haina quality. Umeshika kalamu mkononi, kalamu haionekani. Alafu unawaelekeza watu jinsi ya kuandika vizuri. Sio, unaelewa hapo? Kwa mtu anakuwa hana ule mvuto wa kusema afanye akufuatilie. Kwa hapo ni kwenye upande wa quality nzuri ya nini? Ya video. Lakini pia kitu kingine, sauti. Jitahidi video zako ziwe na sauti nzuri.
Kama wewe ni content creator, kuna hizi mic kama hii niliyovaa hapa, yani mtu unakuwa unanisikia vizuri kama hivi unavyonisikia. Jitahidi content zako ziwe na sauti nzuri, best quality. Kwa wale ambao bado hawana mic, unaweza ukaingia Google ukiandika www.adobepodcast.com, pale unaweza ukaupload audio yako ukaienhance. Nitakuja nitaelekeza kwenye video nyingine huko mbele. Cha muhimu tu wewe ni kusubscribe, maana yake ukisubscribe utakuwa wa kwanza kuona video ambazo na post na mafunzo, baadhi ya mafunzo ambayo nafanyaje ninatoa. Okay. Kwa hiyo hakikisha sauti yako inakuwa nzuri. Kwa ukiingia mfano nilikuwa naelezea ambao hawana simu, ukiingia pale kwenye Adobe Podcast, wewe ukiingia tu Google andika Adobe Podcast, ile link ya kwanza ingia, kuna sehemu imeandikwa enhance audio, bonyeza pale, utaupload audio yako, itaondoa makelele yote na itakuza sauti, inaonekana sauti kubwa na sauti inakuwa na mvuto. Baada ya hapo, ile sauti irudishe kwenye video, unaifanyia editing, unamaliza. Kwa content yako inakuwa nzuri na sauti nzuri. Creativity nyingine ni kuchagua niche, especially niche or special topic. Yaani kwenye video moja hakikisha unazungumzia kitu kimoja. Kwa hawa ambao mnafanya content za kawaida mbali na maigizo, hakikisha unazungumzia kitu kimoja. Tunaelewana hapo? Hakikisha unazungumzia kitu kimoja. Yaani kama bwana, topic yangu ya leo nataka nifundishe jinsi ya kupika chapati. Yaani kwenye video moja usizungumzie labda jinsi ya kupika chapati, jinsi ya kupika wali. Sasa mtu anakuwa haelewi vizuri, maana yake utakuwa unakimbizana kwenye upande wa chapati umalize ili uwahi na wali. Sasa mtu hatakuelewa vizuri kwenye chapati. Sasa lazima iwe ni video kwanza fupi, isiwe video ya kuchosha watu. Lazima iwe ni video fupi, sio video ya kuchosha watu. Kama dakika 8, ndani ya zile dakika 8 chukua vile vitu vya muhimu ambavyo mtu akiangalia tu ndani ya zile dakika 8 atakuwa ameshaelewa kinachoendelea ni nini. Sisi tumesomana hapo. Kwa hapo ni kwenye upande wa kuchagua nini? Wa kuchagua topic. Yaani kila video iwe na mada yake maalum. Lakini kitu kingine cha mwisho na cha kumalizia, hakikisha video yako ndani ya sekunde 5 za mwanzo mtu ameshaelewa unazungumzia nini. Sio pale inaanza makorokoro, maandishi nini, afu bado ndo unajitafuta unaandaa content. Mtu kuna mwingine akinani tu akiona pale inachelewa anaikata. Kwa patakiwa ndani ya sekunde 5 za mwanzo mtu imvute yani ile video au kuwe na kitu cha kumvuta. Kwa mfano kama nafanya mapishi, anza na video ambayo inaonyesha tayari unageuza geuza chapati nini pale, halafu ndo topic ianze. Hapo itamvuta mtu, atajua kumbe video huko mbeleni kinachoenda kufanyika ni kitu fulani. Sasa naomba kwa leo niishie hapa. Kwa video nyingine nitaelezea zaidi masuala ya Adobe Podcast na masuala mengine ya sauti na vitu vingine.